Tutaanza na Mheshimiwa Ritha Kabati, atafuatiwa na Mheshimiwa Regina Qwaray. Mheshimiwa George Malima ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili kuwa mchangiaji wa kwanza jioni hii ya leo. Naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na kuwapongeza Mheshimiwa Waziri Dr. Gwajima, Dr. Mollel na Mheshimiwa Waziri Mwanahamisi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu leo ndio siku ya hii wizara inayoshirikisha na mambo ya wanawake, naomba kwa kweli nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu, kwanza kabisa kwa kuwa rais ambaye amekuwa akituwakilisha vyema, lakini nimpongeze pia kwa hotuba yake ambaye alikuja kuhutubia hapa bungeni kuhusiana na mambo ya afya. Ametuhamasisha sana, lakini vile vile kumteua naibu waziri ambaye anashughulika masuala ya wanawake, wazee na watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, hii wizara siku zote tulikuwa tunaona inamezwa na Wizara ya Afya kwa sababu kuna mambo mazito mengi ya wanawake na watoto na wazee ambayo tulikuwa tunaona hata sisi wenyewe tukichangia tunaenda moja kwa moja kwenye afya, lakini tuna imani sasa naibu waziri wetu atachangamsha kuhakikisha kwamba anasikiliza changamoto zinazohusu wanawake, wazee na watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimpongeze Mheshimiwa Rais, amewateua wanawake kwenye nafasi nyeti sana. Kwa hiyo nampongeza na nina imani kabisa tutawaunga wenzetu mkono na watafanya kazi vizuri, akiwemo dada yetu Jenista, dada yetu Umi, wote waliochaguliwa na mambo ya nje. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niwapongeze hata nyinyi wabunge mliokwenda kuchukua majimbo ukiongozwa na wewe mwenyewe. Kwa kweli tunaona kazi kubwa mnayoifanya na tunawatia moyo, tuna imani kwamba wananchi waone kazi ya mwanamke, wanawake tunaweza, na tunasema kwamba kazi, mzigo mzito mpe mwanamke atauweza. Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja sasa, kuna vitu viwili nataka kusema. Jamani, wanaume mpo? Wanaume mpo? Niungane na wale waliosema jamani, hiki ni kipindi cha wanaume sasa kupima ukimwi. Tulikuwa na balozi wetu waziri mkuu ametuwakilisha vizuri sana kuhakikisha kwamba kuhamasisha wanaume wanapima, lakini wanaume bado hawapimi, wanatupimisha sisi wanawake. Wanaume wengi wanaishi na virusi, lakini wanakuwa wanatuficha, saa nyingine wanameza dawa hatuelezi, wanaweka sehemu nyingine. Kwa hiyo niombe kwa kweli kupitia bunge hili leo hii tuhamasishe wanaume wote wakapima, na tuanze na wabunge wote wanaume, muwakilishe wanaume wenzenu kwenye majimbo yenu, kwa sababu maambukizi mapya ni 40%, utakuta kwamba 80% ni watoto wa kike. Sasa niseme kwamba unaona kwa watoto wa kike wengi wanaambukizwa kwa sababu pia wanabakwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wa Iringa tuna kesi zaidi ya 400 wamebakwa. Kuna mmoja alibaka mwanaume, watoto 7 wamebakwa siku moja, mtu mmoja siku moja. Kwa hiyo kwa kweli niombe kabisa, pengine hata sheria ije, hata ikiwezekana kwa kweli sasa iangaliwe. Kule China watu wakiiba wanauawa, lakini sasa hawa sijui tuangalie adhabu gani, manake kitu kinachosababisha watoto wetu wabakwe kiangaliwe vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, wanasema kwamba nyumba ni choo. Sasa kulikuwa kuna kampeni ile ya kuhamasisha vyoo bora vijengwe kwenye vijiji vyetu. Hii ilikuwa inasaidia kwamba tunapokuwa na vyoo bora inasaidia hata maambukizi yale ya katika maji, kwa sababu bado kwenye vijiji wananchi wanatumia maji ya kwenye mabonde, kwenye mito. Kwa hiyo unakuta maambukizi yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo nikuombe waziri mwenye dhamana uhakikishe kwamba ile kampeni inaendelea, kwa sababu bado kuna kaya hazina vyoo bora. Mheshimiwa Naibu Spika, nielezee kuhusu bima ya afya. Kusema kweli, mimi niombe, naona leo wameongelea kuhusu bima ya afya, lakini niombe bima ya afya iongeze wigo wa matibabu. Kuna magonjwa ambayo yanawatesa sana wananchi, hasa magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa. Unaona wananchi wanatumia pesa nyingi sana, wengine ni watumishi tu wa kawaida, wengine hata sio watumishi. Unaona bima zile Bado hazimwezeshi huyu mgonjwa kwenda kutibiwa kwenye hospitali zetu, na wamekuwa wakipata shida na wanakuwa wakienda kule kwenye matibabu wanatakiwa watafute nyumba za kupanga. Kwa hiyo niombe serikali yetu hii iangalie wanyonge hawa ambao kwa kweli mara nyingi wamekuwa wakipata mateso makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nielezee sasa nijikite kwenye changamoto za mkoa wangu wa Iringa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli ni jambo la kwanza, Naibu Spika, jambo la kwanza ni hospitali yetu ya mkoa ina shortage kubwa sana ya madaktari bingwa kwa magonjwa mbalimbali. Karibu madaktari 7 yanahitajika katika hospitali yetu ya mkoa wa Iringa. Lakini pia hii CT scan mashine nilishaleta hata swali, ni tatizo kubwa sana kwa wagonjwa wetu pale mkoani Iringa, na nishukuru kwamba serikali imesema kwamba itaanza kuleta hizi mashine katika hospitali za rufaa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, nielezee pia changamoto nyingine, ni mkoa una upungufu mkubwa sana ya watumishi wa sekta ya afya. Unaona karibu 62% ya mkoani kwetu bado tuna upungufu mkubwa, na katika hata baadhi ya wilaya, kwa mfano Kilolo, hospitali imeshakuwa tayari kabisa, lakini tatizo ni watumishi wa afya. Sasa niombe wizara sasa iende sambamba na hizi hospitali zinazojengwa iweke watumishi ili kuongoa changamoto. Lakini hao watumishi wamekuwa wakifanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Unaona wanafanya kazi kwenye maeneo hatarishi. Hata wakati wa COVID vifaa vikuwepo vya kutosha. Kuna wengine wameweza kupoteza maisha, lakini bado naomba serikali iangalie pia na swala la vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie pia kuhusiana na dawa MSD. Nilipokwenda, kwa sababu kuna malalamiko kwamba watu hawapati dawa, wanalazwa, lakini dawa zinakuwa hawazipati, inabidi tena waende wakatafute sehemu nyingine. Mimi niombe kwamba MSD jitahidi, kwa sababu ilibidi nifanye ziara kwenye hiyo hospitali ya mkoa, na nikakuta wanasema kwamba wanapeleka 50% ya yale makusanyo, lakini dawa wanazozipatiwa kule kunakuwa hakuna. Lakini sasa iwe kama zamani kwamba kama hakuna dawa basi waangalie labda kwa wale washitiri waruhusiwe kwenda kununua hizo dawa, kwa sababu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi kubwa sana. Tumekuwa na watu ambao wanasaidia sana, wanachangia tuseme, wanachangia wizara yetu ya afya, lakini bado sijajua kama serikali inawatambuaje. Kwa mfano kwenye mkoa wetu wa Iringa tunayo majengo ambayo yamejengwa na wadau wa maendeleo. Kwa mfano nichukulie kabisa, nimpongeze Mheshimiwa Asas, labda nitaje tu baadhi ya majengo ambayo yametajwa. Kuna jengo la benki la damu, wodi ya watoto njiti na vifaa vyake, ICU unit, jengo la kiwanda cha viungo bandia, kuna kituo cha jengo la ustawi wa jamii na mengine mengi. Kwa kweli naomba tutambue michango ya wadau ambao wamekuwa wakisaidia hata bajeti yetu ya Wizara ya Afya.
Asante sana.
Asante, naunga mkono kwa 100%.
Kengele ya pili imegonga. Asante sana.